Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni ndugu yako Reverend Gaudence Selestine kutoka kule Lugoba wa kanisa la Elim New Covenant Church chini ya Bishop Manase DM. Niko hapa katika madhabahu ya maombi kukuletea habari njema za matumaini katika maisha yako. Ninaongea ujumbe unaoongelea mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na makusudi na alikuwa na mpango uliomtimilifu, lakini mpango ule ukaja kuharibiwa kwa sababu ya mwanadamu kutokutii. Nami nataka nikuletee neno la Mungu linaloweza kukusaidia katika asubuhi ya leo, ili kupitia neno hili la Mungu maisha yako yapate kubadilishwa, maisha yako yapate kugeuzwa, maisha yako yaweze kuweka kwenye msingi Mungu aliyokusudia kuishi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, ukisoma mstari wa 26 na mstari wa 27, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu katika utimilifu wake akawaumba watu kwa kusudi, ili watu hawa waweze kumwabudu yeye, ili watu hawa waweze kumtumikia yeye. Tunapotazama maandiko matakatifu yanatupa picha ya kwamba huyu Mungu aliumba mtu ili mtu huyu aishi katika ukamilifu, aishi katika hali ya kumtumaini yeye. Lakini mwanadamu akaacha kutii vile Mungu alivyoweza kumwagiza. Matokeo, mauti ikaingia katika maisha ya mwanadamu. Lakini mpango wake Mungu haukuwa kwamba mwanadamu apate kufa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili ile mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nchi, akapuliza pumzi ya uhai, akapuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu akapuliza pumzi ya uhai ili mtu huyu aweze kuishi na kumfurahia Mungu katika maisha yake. Hata hivyo, mauti iliingia katika mpangilio aliyoumba kama matokeo ya kutokutii. Mwanadamu alipewa uwezo wa kuchagua, alipewa namna ya kutakia kuishi, lakini alipoacha kuishi vile Mungu alivyotaka, matokeo shida ikaingia katika maisha ya mwanadamu. Tunaposoma katika sura ile ya pili ya kitabu hiki cha Mwanzo kuanzia ule mstari wa 16, Mwanzo sura ya pili mstari wa 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haya ni maagizo na hali anayopewa mwanadamu ili aweze kuishi katika kumfurahia Mungu. Lakini tunaona mwanadamu alipoacha kutii, mambo yalibadilika. Tunamuona Adamu na Hawa walionja matokeo ya kutokutii kwao. Maisha ya mtu yanahitaji neema ya Mungu. Maisha ya mtu yanahitaji njia ya Mungu. Kama mtu atakiuka kile Mungu anachoagiza, mateso, shida na matatizo vinaweza vikaja katika maisha ya mtu, na hatimaye mtu huyu ataishi katika hali ya huzuni, ataishi katika hali ya masikitiko, ataishi katika hali ya majuto. Lakini Mungu hakukusudia ya kwamba mwanadamu aishi katika mpango huo. Makusudi na mapenzi ya Mungu ya kwamba mtu aishi katika Ukamilifu Mungu aliyokusudia aishi nao. Tunapoliangalia neno la Mungu linatufundisha ya kwamba Adam na Hawa walipewa uwezo wa kuchagua, lakini hawakuweza kuchagua vile walivyotakiwa, na matokeo kifo kikaingia, na matokeo matatizo yakaingia. Tunaona hatua ya kwanza ya mwanadamu baada ya kutokutii kile alichosema Mungu, kila kitu kiliondolewa kwake, hali ya utukufu ikaondolewa, hali ya furaha ikaondolewa, huzuni ikaondolewa. Baada ya mwanadamu kutokutii, kifo kikaingia. Hatua ya kwanza tunaona watoto wa Adamu wanauana wenyewe. Kaini na Abeli waliuana. Kaini alimuua ndugu yake Abeli kwa sababu alitenda mambo mema, kwa sababu ndani yake hakutakiwa kufanya hivyo. Tunaona Biblia inavyosema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 ya kwamba mwanadamu alijaribiwa na shetani. Ukisoma sura ya 3 Biblia inasema ya kwamba nyoka alimjia mwanadamu akamwambia mwanadamu, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustanini. Mwanadamu akasema, au akasema matunda yote ya bustanini tunaweza kula, lakini Mungu amesema tunda lililo katika mti wa bustani tusiweze kula. Shetani akamwambia mwanamke ya kwamba hakika mtakufa, maana Mungu anajua mkila matunda hayo mtakuwa kama yeye. Mwanadamu akaacha kufikiri vile alivyoambiwa na Mungu, akafanya vile alivyoambiwa na shetani. Matokeo kifo kikaingia, matokeo mateso yakaingia. Kwa namna hiyo mwanadamu akaishi katika hali ya shida, mwanadamu akaishi katika hali ya matatizo. Tunapoangalia neno la Mungu, Biblia inatufundisha kuwa mauti iliwatawala wanadamu wote, hata wale wasiofanya kama Adamu walivyofanya. Tunaposoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 14, Biblia inatuambia kile ambacho ni matokeo ya maisha ya dhambi, ni matokeo ya maisha ya kutokuishi katika utii. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14, Biblia inasema katika ule mstari wa kwanza ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Kumbe kutokana na anguko mwanadamu alilolifanya, taabu inamkuta mwanadamu, shida inamkuta mwanadamu. Lakini kuna majawabu katika neno la Mungu, maana Mungu hakukusudia mwanadamu aishi katika namna ile. Ukisoma katika mstari wa pili, Biblia inasema yeye uchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kumbe kuna njia Mungu aliyokusudia mwanadamu atembee nayo, mwanadamu aishi nayo, lakini mwanadamu alipoacha kutii lile Mungu alilomwambia, dhambi ilivunja mahusiano yao, na kwa sababu hiyo amani baina yao ikaondoka. Amani baina yao haikuweza kusimama kwa sababu waliacha kutii vile Mungu alivyowaagiza. Biblia inatufundisha ya kwamba tunapodumu na tunapokaa katika mapenzi ya Mungu, maisha yetu yanabadilika. Mungu hawezi kuwaangalia watu walio na dhambi. Mungu hawezi kuwasaidia watu walio na dhambi. Ndiyo maana anao mpango kwa maisha ya mwanadamu, na mpango ili mwanadamu aweze kuishi katika ukamilifu. Mpango wa Mungu ni mwanadamu aishi katika hali ya tumaini. Katika Zaburi ya 5, mwandishi wa kitabu cha Zaburi katika ule mstari wa 4 na mstari wa 5, Biblia inasema hivi: maana huwi Mungu upendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako, wajivunao hawatasimama mbele za macho yako, unawachukia wote watendao ubatili. Ule mstari wa 6 anasema utawaharibu wasemao uongo, Bwana umzila muuaji na mwenye ila. Hii ni kwa sababu mwanadamu aliacha njia ya Mungu, mwanadamu aliacha makusudi ya Mungu, mwanadamu aliacha mapenzi ya Mungu. Lakini tunalo tumaini katika maisha yetu Pale tutakapo tii neno la Mungu, pale tutakapokubali kuishi maisha Mungu anayotuagiza tuishi nayo. Kwa maana kupitia Adamu Biblia inasema wote wamekufa. Ukisoma katika kitabu kile cha Rumi sura ile ya 5, tunaona sasa mpango ulio mkamilifu wa Mungu unarejeshwa, mpango ulio mkamilifu wa Mungu unawekwa kwa ajili ya wanadamu wote, ili wale watakaokuwa tayari katika utii, wale watakaokuwa tayari katika kukubali kile Mungu alichoagiza, kile Mungu alichoelekeza, wapate kuishi maisha ya tumaini, wapate kuishi maisha ya ushindi, wapate kuishi maisha yanayokusudiwa. Katika kitabu cha Warumi tunaangalia sura ile ya 5 na ule mstari wa 12. Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa kuwa wote wamefanya dhambi, kwa kuwa wote wamefanya dhambi. Kabla dhambi haijaingia kwa mwanadamu, mwanadamu hakuwa na uhusiano wowote na mauti, mwanadamu hakuwa na uhusiano wowote na magonjwa, mwanadamu hakuwa na uhusiano wowote wa mateso. Maisha yake yalikuwa ya furaha, maisha yake yalikuwa ya ushindi. Hata wakati wa jioni unapofika, Mungu anawatembelea, Mungu anakutana nao, anaongea nao na anazungumza nao. Lakini siku ilipotokea mwanadamu alipoacha kutii, ndipo uhusiano ulipoondoka. Mwanadamu mwenyewe akawa anajificha usoni pa Mungu, hakuwa tayari kukaa kuonekana mbele za Mungu. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliposikia sauti ya Mungu inatembea, mwanadamu yule akajificha, na ndipo Mungu alipomuuliza, uko wapi Adamu? Uko wapi Adamu? Adamu anasema, nalisikia sauti yako na kwa sababu hiyo nimejificha, kwa sababu mimi ni uchi. Mungu anamuuliza Adamu, ni nani aliyekuambia wewe kwamba uko uchi, au umekula mti ule niliyokuagiza usile? Adamu anasema, huyu mwanamke ndiye aliyenipa ule mti nikala. Ndipo Mungu alipoanza kuweka hukumu kwa ajili ya shetani, kuweka hukumu pia kwa ajili ya mwanadamu, na hatimaye akaweka hukumu kwa ajili ya maisha yao. Kutoka hapo kila kitu kikawa kigumu kwenye maisha yao. Shida ndipo ilipoanza, magonjwa ndiyo yalipoanza, matatizo ndipo yalipoanza. Na kwa sababu hii mwanadamu akawa anaishi hana tumaini, hakuwa na msaada wowote. Aliishi katika namna ya kutegemea dhamiri yake, lakini dhamiri haikumsaidia kwa sababu ufahamu wake tayari uliharibiwa, na kwa sababu hiyo akili yake haikuwa inachagua anavyotaka, akili yake ilikuwa inatumikishwa. Mwanadamu akawa mtumwa kutokana na maisha yake ya kutokutii. Mungu alijaribu kuweka sheria labda mwanadamu itamsaidia, lakini sheria nayo inamuonyesha tatizo la mwanadamu, lakini alimpi jibu la mwanadamu kushinda. Ndio maana nasema maneno haya katika madhabahu ya maombi ya kwamba liko tumaini kwako katika maisha yako kama utakuwa tayari kutii neno la Mungu. Maana katika Warumi ile tuliyoisoma sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu. Mstari wa 13, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwa sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakaye kuja. Yuko atakaye kuja, aliye mfano wa Mungu, aliye Mungu, aliyeuvaa mwili kama mwanadamu, ili kumpa tumaini, ili kumpa urejesho mwanadamu wa kuishi katika mpango wake. Biblia inatufundisha kupitia kifo mauti ilitawala, lakini kupitia maisha ya utakatifu Mungu anaweza akatusaidia. Ndugu yangu unayenitazama katika majira haya, katika siku hii, yako majawabu katika maisha yako.
Kama dhambi ilivunja uhusiano baina ya Mungu na mwanadamu, lakini liko tumaini katika maisha ya mwanadamu. Liko tumaini kwa mwanadamu kupitia huyu Yesu Kristo, kwa sababu ni Yesu Kristo aliyekuja kuleta ukombozi katika maisha ya wanadamu, kuleta ushindi katika maisha ya mwanadamu, kuleta uponyaji katika maisha ya mwanadamu. Tunao uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Kama tutamkubali yeye kama Bwana na Mwokozi wetu, maisha yetu yatabadilika na Mungu atasimama upande wetu. Mungu atatupigania na kututetea. Ni Yesu tu aliyekuja kutuletea tumaini jipya, kuishi katika makusudi Mungu aliyolikusudia. Ukisoma katika Injili ya Yohana kwenye ile sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu alikuja ili kutupa uzima, ili kupitia yeye tuwe na uzima tele, maisha yetu yarejeshwe katika mpango ulio mkamilifu wa Mungu kwa mwanadamu, katika mpango ulio mkamilifu kwa maisha ya ushindi. Biblia inasema mwanadamu alipoumbwa, Mungu alimpulizia pumzi ya uhai. Ndani ya mwanadamu kuna pumzi ya uhai. Pumzi hii ndiyo inayotakiwa kuishi. Pumzi hii ndiyo inayotakiwa kumtii Mungu. Kwa namna nyingine, Mungu anahitaji mwanadamu akae katika makusudi yake. Lakini ukiangalia tena katika Injili ya Yohana sura ya 17, Injili ya Yohana sura ya 17 katika ule mstari wa 3, Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kupitia Yesu Kristo tunatiwa nguvu. Kupitia Yesu Kristo tunaishi maisha mapya ya ushindi. Nje ya Yesu Kristo hatuwezi tukaishi kwa ushindi. Ndiyo maana majira haya, ndiyo maana wakati una muda huu, ndugu msikilizaji wangu, ninakuletea habari hizi zenye matumaini kuhusiana na mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ni kuishi milele, ni kuishi kwa ushindi. Maana mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Maana mwanadamu ni Mungu mwenyewe aliyemuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Ukisoma ile Mwanzo tuliyoisoma, Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Tunapokuwa sura ya Mungu, tunapokuwa uso wa Mungu, tunapokuwa tabia ya Mungu, tunakuwa wakamilifu, tunakuwa katika ushindi. Sura hii ni tabia Mungu anayoiumba katika maisha yetu, na ile hali ya utakatifu Mungu aliyotuumbia nayo. Mwanadamu alipoteza mwenyewe kwa sababu ya kutokutii. Kupitia Adamu watu wote wanaingia katika kufa. Ndiyo maana Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, lakini kuna tumaini katika Yesu, kuishi milele pamoja na yeye, kuishi milele kwa namna ya ushindi. Nje ya Yesu Kristo hakuna tumaini tena, maana kupitia yeye tunatiwa nguvu kuishi maisha yenye ushindi, kuishi maisha yenye baraka, kuishi maisha yenye uzima, kuishi maisha yenye matumaini. Ukiangalia katika kitabu cha Waefeso, mwandishi wa kitabu cha Waefeso anaongea kile ambacho Yesu Kristo alikuja kukirejesha katika maisha ya mwanadamu. Yesu Kristo amekuja kukifanya kwenye njia ya mwanadamu. Waefeso sura ile ya 4, Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 20, Biblia inasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia, ikiwa mlifundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Mstari wa 23, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mwanadamu kutokutii kulimuondolea haki, kulimwondolea utakatifu wa kweli, na kwa sababu hiyo hakuwa na tumaini tena, hakuwa na ushindi tena. Lakini anapokuja kwa Yesu, anapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, mwanadamu huyu anarejeshwa katika tumaini, katika habari iliyokusudiwa. Tunaposoma mstari wa 22 katika kitabu hiki cha Warumi, Biblia inasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu ule wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Shetani alipokuja katika bustani, jambo moja la kwanza alilolifanya ni kumdanganya mwanadamu ili kumuondoa kwenye njia ya Mungu, kumdanganya mwanadamu ili kumuondoa katika mpango wa Mungu. Akamwambia mwanadamu, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustanini. Mwanadamu akasema matunda ya bustanini tunaweza kula, lakini Mungu ametuagiza matunda yaliyo katikati ya mti wa bustani tusile, kwa sababu siku tutakapokula tutakufa. Shetani anamwambia mwanadamu, hakika hamtakufa, kwa sababu Mungu anajua mkila matunda hayo mtakuwa kama yeye. Kwa maana nyingine, hamtamuhitaji Mungu, nyinyi wenyewe mtakuwa kama miungu. Ndiyo maana hata katika saa walipokula akili zao zikafunguliwa, wakajijua vile walivyo, wakajikuta wako uchi, wako utupu, na ndiyo maana wakaanza kukimbia uso wa Mungu. Yeyote yule anayeishi maisha pasipo utii wa neno la Mungu, ni mbele za Mungu anaonekana kama utupu, mbele ya Mungu anaonekana kama hana utukufu, mbele ya Mungu anaonekana kama hana ushindi. Lakini saa hii, mtazamaji wangu, nataka nikuletee habari za matumaini ya kwamba liko tumaini kwenye maisha ya mwanadamu kupitia Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyekuja kumrejesha mwanadamu katika ile hali ambayo Mungu alimuumbia nayo, katika hali ya haki na utakatifu wa kweli. Tumesoma maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Waefeso, kinaonyesha vile ambavyo Biblia inatufundisha, kinaonyesha vile ambavyo Biblia inaongea. Unapoangalia ule mstari wa 20, Biblia inasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia, ikiwa mlifundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Yesu Kristo ndiyo njia, Yesu Kristo ndiyo kweli. Katika Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 6, Biblia inasema Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo njia ya Yesu. Kwa hiyo ili tumuone Mungu, ili tuishi maisha ya ushindi kwenye maisha yetu, lazima Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Yesu afanyike kuwa mkombozi wetu. Maana Biblia inasema tulijifunza kutoka katika Yesu Kristo, tumefundishwa kutoka katika yeye ya kwamba kweli iko kwake, na wale watakaoiamini kweli yake watawekwa huru, hata kama wakiwa katika vifungo, hata kama wakiwa katika mateso. Maana Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 31 ya kwamba tukimkubali huyu Yesu, tukimuamini huyu Yesu, maisha yetu yatakuwa ya tofauti, maisha yetu yatakuwa ya ushindi. Katika Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari ule wa 31, Biblia inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ukiangalia ule mstari unaofuata anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Maisha ya mwanadamu yanahitajika kuwekwa huru kutoka katika kifungo, kutoka katika mateso, kutoka katika magonjwa, kutoka katika namna yoyote ile ya magandamizo, kutoka katika namna yoyote ile ya masikitiko. Yesu tu ndiye anayeweza kutuweka huru. Yesu tu ndiye anayeweza kutuweka huru kutoka katika hali yoyote ile ya shida, kutoka katika hali yoyote ile ya kutokuwa na matumaini. Yeye ndiyo aliyekuja kuleta matumaini. Yeye ndiyo aliyekuja kuleta ushindi. Nataka uone jambo la kufanya kwenye maisha yako. Nataka uone jambo linalokupasa wewe kufanya. Katika ile sura ya 4 tulisoma kwenye mstari wa 23, Biblia inasema na mfanywe upya katika nia ya roho, mfanye upya katika roho ya nia zenu. Kwenye nia ya mwanadamu ndiko kuliko kuwa na tatizo.
Ndiko kuliko kuwa na shida, na ndipo shetani anapoweza kutumia, ndipo shetani anapoweza kumfanya mwanadamu aweze kujaribiwa. Katika wakati alipomwendea Hawa, alikuwa anashughulika na nia ya Hawa ili itoke katika kusudi Mungu alilolikusudia. Akamwambia Mungu amesema mkila mtakuwa kama yeye, lakini Biblia inasema mwanadamu akakubali kutii kile alichosema shetani kuliko alichosema Yesu, na matokeo maisha yao yakawa ya shida. Ukiangalia mstari wa 24 wa kitabu hiki cha Waefeso, Biblia inasema mvae utu mpya ulioumbwa katika namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mwanadamu alipoacha kutii, alipoacha kufanya kile Mungu alichomwagiza, ule utakatifu ukaondoka na ile haki ya kumiliki na kutawala ikaondoka. Lakini ukirudi katika kitabu cha Mwanzo, tunaona ukamilifu wa Mungu na mpango wa Mungu ni kumuumba mwanadamu katika sura yake, ni kumuumba katika mwanadamu katika mpango wake, ili apate kutawala uumbaji wa Mungu, ili apate kutawala maisha yake mwenyewe. Lakini mwanadamu alipoteza hayo yote kwa sababu ya kutokutii. Leo nakuataka nikuambie habari hizi zilizo njema katika madhabahu hii ya maombi. Liko tumaini katika maisha ya mwanadamu kupitia huyu Yesu Kristo ambaye ninaleta habari zake katika saa hii. Niko tayari kuomba na wewe ndugu mtazamaji, kwa vile unavyoweza kupitia, kwa vile unavyoweza kuishi. Kumbuka neno la Mungu kama ninavyosema katika Zaburi ya 5. Zaburi hii ya 5 tumesoma neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 4 ya kwamba maana huwi Mungu upendezwaye na ubaya, mtu muovu hatakaa kwako. Maisha yako yanamhitaji Mungu, maisha yako yanahitaji utii wa Mungu, ili Mungu akupe neema, ili Mungu akupe nguvu. Nimesema liko tumaini kwa mwanadamu kupitia huyu Yesu Kristo, kwa sababu ni yeye aliyekuja ili atupe uzima, ili atupe ushindi, ili atupe kuishi kwa matumaini, ili atupe kuishi kwa tumaini katika maisha yetu. Ukombozi wetu uko katika Yesu Kristo, unafanyika upya. Uwezo wetu wa kiakili wa kufikiri namna iliyo sawasawa mbele zake unarejeshwa tena, unafanywa upya tena, unauishwa upya tena. Ndipo tunapoweza kuishi katika hali ya ushindi, ndipo tunapoweza kuishi katika hali ya matumaini, ndipo tunapoweza kuishi katika hali ya furaha. Amani itatawala katika maisha yetu, ushindi utatawala katika maisha yetu, wala mauti haitakuwa tena kama fungu kwenye maisha yetu, maana ni dhambi ndiyo iliyovunja mahusiano na amani, mahusiano ya Mungu na amani baina ya mwanadamu na Mungu. Mahusiano haya yalivunjwa kwa sababu ya dhambi, mahusiano haya yalivunjwa kwa sababu ya mwanadamu kutokutii. Lakini saa hii na majira haya tunapojifunza neno hili, tunapoliangalia neno hili, liko tumaini katika maisha yako, liko tumaini katika mwendo wako, liko tumaini katika kuishi kwako. Mungu huyu ambaye ninaongea habari zake katika madhabahu hii ya maombi atakusaidia. Katika madhabahu hii ya maombi atakurejesha tena upya. Ni juu yako wewe kuzingatia na kukubali yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Katika Injili ya Yohana tumesoma katika ule mstari wa 17 unaonyesha ni kwa namna gani Mungu anashughulika na maisha yetu, ni kwa namna gani Mungu yuko tayari kutusaidia. Katika ule mstari wa 3, ile sura ya 17 mstari wa 3 unasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunapomjua huyu Mungu wa kweli, tunapomwamini huyu Mungu wa kweli na kumkubali Yesu Kristo kwenye maisha yetu, maana ni yeye aliyekuja kumrejesha mwanadamu. Wakati Mungu anaumba mwanadamu, alikuwa pamoja na Yesu katika uumbaji wake, na tunasoma Biblia inasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kutiisha nchi. Yuko tayari Yesu kukusaidia kama utamkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yatabadilishwa, maisha yako yatabadilishwa.
Kufa kabla ya wakati kutaondolewa, majuto na mateso kutaondolewa. Maana Biblia inasema katika Ayubu ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, katika ile sura ya 14 tumesoma, siku zake za kuishi ni chache, tena zimejaa taabu. Taabu inakukuta kwa sababu ya kutokusimama katika kusudi Mungu analotaka usimame nalo. Wakati una majira haya na kuletea habari hizi ili zikupelekee kwenye hatua iliyo ya msingi Mungu anayokusudia uende nayo, kwa sababu mpango wa Mungu haukuwa kwamba mwanadamu afe, haukuwa kwamba mwanadamu apite katika mateso, haukuwa kwamba mwanadamu apite katika tabu. Ulikuwa katika mpango wa mwanadamu kuishi katika maisha ya ukamilifu, ilikuwa kuishi maisha ya ushindi, ilikuwa kuishi maisha ya matumaini, ilikuwa kuishi maisha yasiyo na majuto. Ndiyo mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ndiyo mpango wa Mungu katika njia zako. Nakupa tumaini kupitia huyu Yesu Kristo. Liko tumaini, liko tumaini. Uko ukombozi wetu katika Yesu Kristo. Unafanywa upya uwezo wetu wa kufikiri. Nimesema katika hatua mwanadamu alipokosea, ufahamu wake ulifungwa, ufahamu wake ulipigwa, na kutoka hapo mwanadamu hakuwa anafanya anachotaka, hakuwa anafanya alichoagizwa na Mungu. Alikuwa anafanya kama mtumwa, alikuwa chini ya utumwa, alikuwa chini ya mateso. Lakini katika Yesu Kristo uwezo wetu wa kiakili wa kufikiri yaliyo sawa mbele za Mungu unafanywa upya. Nataka nikushirikishe tena neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ile ya pili. Wafilipi sura ya pili na ule mstari wa 5. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo. Bwana akubariki kupitia maneno haya. Liko tumaini kwa Yesu Kristo. Paulo mtume anaongea na hawa watu walio katika Filipi ya kwamba wanatakiwa wawe na nia iliyo ndani ya Yesu Kristo. Nia hii ni ufahamu na akili iliyo njema ya kufikiri vyema, ya kutenda vyema, ya kuishi maisha yenye matumaini, ya kuishi maisha ya ushindi. Tunapojifunza neno hili, tunaona vile ambavyo nia ya Mungu ilivyo, mapenzi ya Mungu yalivyo, yalikuwa ni kutufanya sisi tukae katika mpango wake, tukae katika mpango ule wa ukamilifu. Tukiangalia tena katika kitabu cha Wafilipi, Kolosai, samani, kitabu cha Kolosai sura ya pili, Kolosai sura ya pili na ule mstari wa 6, Biblia inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Bwana, enendeni hivyo katika yeye. Tunapoenenda katika Yesu Kristo, tunapoishi ndani ya Yesu Kristo, maisha yetu ya ushindi, maisha yetu yatakuwa ya baraka. Mwanadamu alipoumbwa kama sura ya Mungu, hakuendelea kwenda kama Mungu alivyomwagiza aenende. Aliacha kutii, na matokeo dhambi iliingia, matokeo kifo kikaingia, matokeo mateso yakaingia, matokeo kila udhaifu ukaingia katika maisha yake. Ukiangalia hii wa Kolosai tuliyosoma sura ya pili mstari wa 7 unasema, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkazidi kutoa shukurani. Mkazidi kutoa shukurani. Biblia inasema sisi tuwe kama kwenye shina, tujengwe, tufanywe imara kwa imani. Imani ilipokosekana kwa Adam na Hawa ya kulitii neno la Mungu na kuacha kulitii neno la Mungu, kifo kikaingia, kifo kikatokea katika maisha yao. Lakini wale walio katika Kristo Yesu, wale watakaompa nafasi Yesu kwenye maisha yao, Kuna misingi ya imani, na katika misingi hiyo wanatakiwa waendelee kufundishwa, wazidi kutoa shukurani kwa kuwepo kwao. Kuna watu leo wanaishi bila matumaini, maisha yao ni kama yako kwenye shida, maisha yao ni kama yako kwenye matatizo. Wamelikosa tumaini la kweli, wamekosa ushindi wa kweli, wamekosa nguvu ya kweli ya kuishi maisha ya ushindi kwa sababu walipoteza tumaini katika Mungu. Nataka saa hii nikupe tumaini ya kwamba kuna uzima katika Yesu Kristo, kuna ushindi katika Yesu Kristo, kuna baraka katika Yesu Kristo. Ukimkubali huyu Yesu aingie kwenye maisha yako, aingie kwenye moyo wako, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatageuzwa. Katika kitabu cha Warumi, Paulo anaongea kitu cha msingi kwa maisha ya wanadamu, wale waliolikosa tumaini, wale waliokosa tumaini wanaweza wakapata tumaini. Katika Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9 unasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Anaposema kuokoka anamaanisha kuwa salama. Anapomaanisha kuokoka, kuwa mzima katika mwili wako, katika nafsi yako na katika roho yako. Dhambi ilipomtenganisha mwanadamu na Mungu, ufahamu ulitenganishwa na Mungu, mwanadamu akaishi maisha aliyoyataka kuliko aliyotaka Mungu. Lakini leo hii ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema hatua ya kwanza utaokoka. Na kuna njia na kuna hatua zinazoweza kufanya wewe upate kupokea wokovu. Biblia inasema katika mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki. Maisha ya Adamu alipotii neno la shetani, haki ikaondoka, akakuta yuko mtumwa wa shetani. Maisha yake yakajaa taabu, maisha yake yakajaa uharibifu. Lakini Biblia inatupa picha, Biblia inatupa tumaini lililo la kipekee sana, ya kwamba mioyoni mwetu tukiamini tutapokea haki. Haki hii ndiyo ile mwanadamu aliyoipoteza kwa sababu ya kutokutii. Lakini saa hii unapotii neno hili utakuwa salama. Ndugu mtazamaji wangu, nataka nikuonyeshe vile ambavyo unapomkiri Yesu kwenye maisha yako utapata wokovu. Biblia inasema mstari wa 11, kwa maana andiko lasema, lanena, kila amwaminie hata tayarika. Ukimwamini Yesu huwezi kutayarika, huwezi kuona aibu, maana liko tumaini katika maisha yako, maana kuna ushindi katika maisha yako, maana kuna baraka katika maisha yako. Acha nipate kukuombea mchana wakati huu ulio wa tofauti, nipate kukuombea muda huu ulio wa tofauti. Kupitia maneno haya liko tumaini, kupitia maneno haya kuna ukombozi, kupitia maneno haya kuna baraka. Mpango wa Mungu ili sisi tuishi, mpango wa Mungu ili sisi tubaki kuwa salama. Lakini mwanadamu wa kwanza aliupoteza ule mpango aliyoufanya Mungu, aliyoumba Mungu. Pumzi ya Mungu ikawekwa kwa mwanadamu, lakini mwanadamu akakosa kujithamini. Matokeo mauti ikaingia, na baada ya mauti ndipo shida na matatizo yakaingia kwa mwanadamu. Lakini majira haya niko tayari kuomba na wewe kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya tumaini hili ambalo Yesu Kristo amelileta kwenye maisha yetu, ili sisi tubaki kuwa salama, ili sisi tubaki kuwa washindi kama Biblia inavyosema, kama Biblia inavyotuagiza. Tubaki katika hilo hali ya tumaini, tubaki katika hiyo hali ya kushinda kwenye maisha yetu. Huyo Yesu alikuja kutupa ushindi kwenye maisha yetu, maana Biblia inasema ya kwamba yeye amekuja ili atufanye sisi tuenende katika mwendo ulio sahihi. Amekuja ili kutufanya sisi tufuate njia iliyo sahihi. Biblia inasema katika ule mstari wa Warumi tuliousoma, na wafanywe upya katika roho ya nia zao. Katika roho ya nia ya mwanadamu ndipo kulipotokea shida, ndipo kulikotokea matatizo. Lakini kuna suluhishi sasa kupitia Yesu Kristo. Kuna ushindi kupitia maisha ya ushindi utakayoishi sawasawa na neno la Mungu. Nataka niombe pamoja na wewe katika majira haya, ndugu mtazamaji wangu. Nataka nikuombee Hatua hii ya kwanza, na alafu kuweka agano lako na Mungu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe ni Bwana tena ni Mwokozi katika maisha yangu. Ninakukubali wewe Yesu uwe Bwana tena uwe Mwokozi kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa mimi nitakutii wewe na kukutumikia wewe. Nitaishi maisha sawa sawa na neno lako. Nitafuata kweli yako na nitatii kweli yako, na maisha yangu yapate kupokea ushindi. Acha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta mtazamaji wangu huyu mikononi mwako. Wewe unajua maisha yake, na kwa sababu hiyo mkumbuke na umsaidie. Umpe neema ya kuishi maisha ya ushindi kama neno lako linavyosema. Acha Bwana uumbaji wako mpya kwenye roho yake na kwenye nia yake vifanyike sawasawa na neno lako. Mpe kuwa na matumaini, mpe kuwa na ushindi, mpe kuishi maisha uliyoyakusudia, kwa sababu wewe ni Mungu uliyemuumba. Ulipomuumba mwanadamu, mpango wako ulikuwa mwanadamu aishi, ulikuwa mwanadamu alione tumaini lililo katika wewe, ilikuwa mwanadamu apate kukufurahia wewe. Lakini dhambi iliweza kumtenganisha mwanadamu, na kwa sababu iliweza kumtenganisha mwanadamu hakuwa na namna yoyote ya kupata ushindi. Mwanadamu akakutana na mauti, akakutana na kifo, akakutana na matatizo. Saa inatamka kwa neno hili ya kwamba kila yule aliyekukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, maisha yake yabadilishwe, atoke kutoka katika kifo aingie katika uzima, kama neno lako linavyosema ya kwamba mwivi aji ili achinje na kuharibu, bali mimi nimekuja ili niwape uzima. Acha uzima Yesu Kristo uwe ndani yao, waishi katika hilo tumaini, waishi katika ushindi uliokusudia. Kupitia madhabahu ya maombi natamka uzima kwa wale ambao maisha yao yamekatishwa tamaa kwa sababu ya yale wanayokabiliana nayo. Yawezekana roho ya mauti iko juu yao, nami natamka katika saa na majira haya ya kwamba mauti haina mamlaka tena, maana watu hawa wameliweka tumaini katika Yesu, tumaini katika Yesu aliyeshinda kifo, aliyeshinda mauti, yuko tayari kuwasaidia kupitia madhabahu ya maombi wapokee uzima, kupitia hii madhabahu ya maombi wapokee uponyaji, wapokee ushindi, wapokee kuinuliwa, wapokee kusimama katika kusudi Bwana ulilolikusudia. Ndivyo neno lako linavyosema katika ile Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 3, ya kwamba na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu Kristo alikuja kwenye ulimwengu huu ili atupe uzima, ili aturejeshe kwenye nafasi na mpango Mungu aliyokusudia kwenye maisha yetu. Baba huyu na mama huyu wanaonitazama saa hii, kijana huyu na mtoto huyu wanaonitazama saa hii, acha Bwana neno hili liwe ndani yao, uwape uzima, maana uzima ili wakujue wewe, ili waishi maisha yanayotakiwa. Maana wewe umesema katika neno lako ya kwamba kama ulivyo na mamlaka juu ya wote wenye mwili, na kwamba uliwapa wape uzima. Yesu Kristo, umepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili wenye mwili waweze kupata afya, wenye mwili waweze kupokea uponyaji, wanadamu waweze kupokea uzima wa milele, na uzima wa milele waweze kukujua wewe, uzima wa milele waweze kukuamini wewe kwenye maisha yao. Acha wema na fadhili zako zikawe juu yao katika siku hii ya kipekee. Bwana ukapate kuwagusa, Bwana ukapate kuwaponya, Bwana ukawapate kuwapa rehema wale ambao maisha yao wamekuwa chini ya utumwa. Saa hii natamka kila roho ya mateso iachie maisha yao, kila roho ya magonjwa iachie maisha yao, kila roho ya mashaka iachie maisha yao, Kwa tendo lile ambalo Bwana wanalifanya la kukukubali wewe kwenye maisha yao, maana ndivyo neno lako linavyosema katika kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ile ya 10, neno lako linasema kwenye ule mstari wa 9 ya kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa kukiri kwao kwamba wewe ni Bwana, kwa kukiri kwao kwamba wewe Yesu umefufuka katika wafu, wapokee uzima, wapokee uponyaji, uponyaji katika miili yao, uponyaji katika roho, uponyaji katika nafsi, katika jina la uweza la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba, amen. Shalom, shalom. Ni ndugu yako Reverend Gaudence Selestine, niko kule Lugoba. Nataka nikupe njia ya mawasiliano kama utahitaji msaada zaidi. Namba zetu za simu ni 0788 38 59 na 42. Halotel 0621 439505. Tunapatikana maeneo ya Friends Corner kule Lugoba, njia panda ya kwenda mahakamani. Hatua chache utaliona jengo letu. Mungu akubariki. Shalom, shalom.